Jesus came for you.
Ukikutana na mtoto wa askofu, mtoto wa mchungaji, mtoto wa Pastor Deo amesimama kwenye imani vizuri, mshukuru Mungu sana. Sio rahisi kama unavyofikiria, kwa sababu kuna neema ya Mungu juu ya mtu, na kuna wale ambao wamezaliwa kwenye tumbo la watu wenye neema ambao hawaijui thamani ya neema, na wala hawajui baba zao walikuwa wanafanya wanachokifanya kwa sababu gani waliokuwa wanafanya wanachokifanya. Unaweza ukawa na mtoto ambaye unaye, lakini hata hajui mzazi wake kwa nini unaenda kanisani, kwa nini unaamkaga usiku kuomba, kwa nini unasoma neno. Anakuonaga tu, lakini anaona kama ni utamaduni uliopo, hajui sababu za ni kwa nini mambo yanaenda namna yanavyoenda. Ndio maana huwa mara nyingi huwa nawaambia watu, hakuna watoto watakaopata tabu kama watoto wa walokole. Hakuna watoto watakaopata tabu kumwelewa Mungu kama watoto wa walokole, kwa sababu walikuwa wanakwenda kanisani kwa sababu ya desturi, walikuwa wanasoma Biblia kwa sababu ya desturi, walikuwa wanakariri mistari kwa sababu ya Sunday school, walikuwa wanaimba praise kwa sababu ya desturi. Wamekuwa wakiwaona wazazi wao wanafanya, lakini hawajui sababu, yani kwa nini wazazi wao walikuwa wanafanya wanachokifanya. Hakuna kitu cha hatari kwenye maisha ya mwanadamu kama kufanya vitu na haujui kwa nini unafanya unachokifanya. Hakuna kitu cha hatari kama kuja kanisani na haujui kwa nini unakuja kanisani. Hakuna kitu cha hatari kama kufunga na kuomba na haujui kwa nini unafunga na kuomba. Hakuna kitu cha hatari kama kuwa msomaji wa neno na haujui kwa nini unasoma neno. Hakuna kitu cha hatari kuwa mwana praise, unaimba praise, unapiga vyombo and you have no clue why you are doing what you are doing. Sikiliza nikwambie, ukijua kwa nini unafanya unachokifanya, siku zote utakaa kwenye mstari, lakini usipojua, kuna siku utatoka kwenye huo mstari na hautapata sababu ya kurudi nyuma, kwa sababu ulikuwa unafanya vitu kwa kuwa umezoea kufanya. Nataka niwape hamasa na changamoto watu wa JECAFU. Kama kuna jambo lolote unafanya kwa ajili ya Bwana, kabla hujafanya jiulize, kwa nini ninafanya? Ili tusianze kuchocheana kwenye ibada. Rusha mikono, oh, fanya nini? Ukija hapa ujue kwa nini umekuja, period. Maana kuna uwezekano ukaanza kusinzia. Maana kuna uwezekano ukawa unalaumu wahubiri. Oh, mahubiri yao hayaeleweki. Yaani mchungaji yule hata hana revelation. Sikiliza nikwambie, sio kazi yangu mimi kuhakikisha unaelewa. Njoo kanisani, tulia, mwache Roho Mtakatifu akuconnect na ujumbe. Kama umetoka nyumbani kwako na haujui kwa nini upo hapa, hakuna kitu utaelewa. Hakuna kitu utaelewa, utatutesa bure. Tutaimba nyimbo za kuabudu hapa mpaka tunalia, wenzetu tumekaza macho tu. Kwani hao mbona wanazamaje? Kwani kilichowazamisha ni nini? Mbona hakuna connection? Hakuna connection kwa sababu hujajiconnect tangu ulipotoka huko. Zamani hizo watu walikuwa wanaimba mapambio ya worship. Shetani nitakusemea kwa Baba, na watu wanazama rohoni. Kuna mmoja nikasikia Wasomali wanaimba kinamuuma shetani kinamuuma kinamuuma kinamuuma, na watu wananena kwa lugha rakatatata. Sasa hivi unapigwa worship kali na mtu ametulia tu hivi. Hiyo ni dalili ya kwamba hata hujui kwa nini upo ulipo. Haujui. Na hichi ndicho kilichomtokea Sulemani. Amekuwa mfalme lakini hajui kwa nini ni mfalme. Ana mamlaka lakini hajui kwa nini ana mamlaka. Ana nguvu lakini hajui kwa nini ana nguvu. Ana utajiri lakini hajui kwa nini ana utajiri. Ana hekima lakini hajui kwa nini ana hekima. Ana uwezo wa kwenda popote, anaweza akafanya chochote, anaweza akavaa nguo yoyote mpaka Mungu anamsifia. Hakuna mtu aliyekupendeza kama Suleimani kwenye uso wa nchi. Alikuwa na uwezo wa kuvaa chochote, alikuwa na uwezo wa kuwa na mtu yoyote, alikuwa na uwezo wa kutengeneza urafiki na mtu yoyote, alikuwa na uwezo wa chochote. Mamlaka anayo, nguvu anayo, pesa anayo, akili anayo, hekima anayo, lakini kilichomtokea vyote alivyovipata vikamfanya akaishia kuwa mwanaume aliyeoa wanawake 700 na masuria 300, kwa sababu alikuwa na hekima za kuzungumza nao, na hakuna mwanamke aliyekuwa anaweza kusema hapana, kwa sababu jamaa alikuwa na hekima ya kuna vijana wapo hapo, hata kumfuata binti kumwambia anapenda hawezi. Jamaa aliweza kuwashawishi wanawake buku 1000 na kila mmoja anahisi anapendwa. Pesa ya kuwahudumia anayo, akili ya kuongea nayo anayo, hekima ya kuwaseti vizuri anayo. Kila mmoja anajiona mimi ndio malkia. Wanawake 700 mke na wengine akaongezea masuria 300.
Madhara ya kuwa na mali, madhara ya kuwa na utajiri, madhara ya kuwa na mamlaka, madhara ya kuwa na hadhi, alafu haujui kwa nini una hivyo vitu. Ninataka niongee na Mkristo mmoja ambaye huwa unamtafuta Bwana akupe kupata ukombozi wa kiuchumi. Unatamani Bwana nitoe, Bwana nifanikishe, fanikisha biashara yangu, fanikisha kazi yangu, niongezee pesa yangu, sijui nini. Unaomba hayo maombi na hata haujui hizo pesa zikija utazifanyia kitu gani. Angalia kilichomtokea mwenzako hapa, pesa zake zikamchimbia kaburi, hekima yake ikamchimbia kaburi. Hakuna kitu cha hatari kama kuomba nguvu na mamlaka na hadhi na mali na utajiri na umaarufu unao. Kuna ile una followers wangapi kwenye Instagram? Na followers 500,000. Wa nini? Kutana na vijana fulani kanisani kwangu pale wanaiba followers. Mwambia, pastor, tukusaidie kuiba followers. Nikamwambia, kwa hiyo nikishakuwa na followers wengi ili nisaidie nini? Kwa sababu swala sio followers. Swala ni kwamba kwa nini ninao followers? Una followers laki kwenye Instagram, laki wengine kwenye Facebook, followers, hao wote followers wa nini? Wa nini? Una kitu gani cha kuwapatia hao followers? Hello? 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 Pasipo maono watu huacha kuzuia. Alafu kuna wakati mwingine akaja kusema hivi katika ile za Mithali sura ya kwanza mstari wa 32, anasema kufanikiwa kwa mpumbavu hakika kutamwangamiza. Mithali sura ya kwanza mstari wa 32 anasema maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Alipokuwa anazungumza haya maneno, actually Suleiman alikuwa anajizungumzia kwa habari ya kile kilichomtokea, hands on experience. Kwamba guys, listen up. Mafanikio unayoyataka, ukifanikiwa na wewe ni mpuuzi, ni mpumbavu, trust me, hayo mafanikio ndio kaburi lako. Bwana asifiwe. Yaani Biblia ile ile inayotuambia ya kwamba ombeni chochote mtapewa, ni Biblia hii inakwambia kwamba hakuna kitu cha hatari kama kuomba chochote ukapewa wakati haujui kwa nini unakitaka unachokiomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa tunazungumzia maisha ya Suleiman, mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa. Angalia kilichotokea. Suleiman kwa sababu ya mamlaka yake, Suleiman kwa sababu ya kuwa mfalme, Suleiman kwa sababu ya kuwa na nguvu, Suleiman kwa sababu ya kuwa na hadhi na cheo, madhara aliyoyasababisha yalikuwa ni makubwa kuliko tunayoyafikiria. Unataka nikwambie? Mara nyingi sana huwa tukimwangalia Suleiman tunaona kwa habari ya wake hawa 1000 na vile ambavyo aliishia pabaya. Lakini ngoja nikwambie kilichotokea. Hivi mnajua mpaka leo kuna ugomvi ndani ya Israeli ambao ulisababishwa na Suleiman? Wangapi wanajua hiyo? Kwa faida ya nyie msiojua. Baada ya Suleiman kumwasi Mungu, nitakupa homework, nenda kasome katika Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Utapata kitu kimoja, lakini ngoja nisomee mstari mmoja tu. Baada ya uovu wa Suleiman kuwa umezidi sana, sikiliza, sikiliza, sikiliza Mungu alichomwambia Suleiman. Sikiliza Mungu alichomwambia Suleiman. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 11 mpaka wa 13. Sikiliza hapa. Anasema, kwa hiyo Bwana akamwambia Suleiman, kwa kuwa umefanya hayo, wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Wangapi wanakumbuka yale maneno? Yaani mkiwa mnasoma vitabu vya Suleiman, unapaswa urudi kwenye historia yake ndio utavielewa vizuri. Hichi ndicho ambacho Suleiman alikuwa anakizungumzia. Angalia anachomwambia. Anasema, nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Walakini katika siku zako sitafanya haya kwa ajili ya Daudi baba yako, nitaurarua utoke katika mikono ya mwana wako. Lakini sitauondoa ufalme wote, pia nitampa mwana wako kabila moja kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu na kwa ajili ya Yerusalemu niliyouchagua. Bwana asifiwe.
Ukienda mstari wa 29 hapo hapo sura ya kwanza unakuta tukio fulani linatokea. Anasema ikawa zamani zile Yeroboamu alipokuwa akitoka katika Yerusalemu, nabii Ahiya Mshiloni alikutana naye njiani, naye Ahiya amevaa vazi jipya, na hao wawili walikuwa peke yao mashambani. Mstari wa 30, Ahiya akalishika lile vazi jipya kuwa amevaa, akararua vipande 12. Akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nitaulalua ufalme na kuondoa katika mkono wa Suleiman, nami nitakupa wewe kabila 10. Lakini yeye atakuwa na kabila moja kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi na kwa ajili ya Yerusalemu, mji ule niliouchagua katika miji yote ya kabila la Israeli. Hapa ndio balaa lilipoanza. Yeroboam alikuwa mtumishi wa Suleiman. Kwa sababu ya uovu wa Suleiman, Mungu akampatia mtumishi. Pata picha, house girl. Wamama mpo? Wamama mpo eh? Na wababa mpo? Pata picha yule house boy, house girl ambaye ndo anakusaidia kazi, anapewa okay. Anamwambia nitampatia mtumishi wako makabila 10. Wewe Suleiman utabaki na kabila moja. Of course ukijumlisha utapata 11, ni kwa sababu kabila la Walawi huwa lilikuwa kama alihesabiki fulani hivi kwa sababu fulani fulani za kithiolojia. Lakini kwa sababu ya makosa ya Suleiman, mtumishi wake Yeroboam akaja akapewa makabila 10 ya Israeli. Alafu Rehoboam mtoto wa Suleiman akaja akapewa kabila moja kwa kosa la baba yake. Nisikilize vizuri. Nisikilize. Wazazi mpo hapa? Kwa kosa la innocently, with no idea, hajui kwa nini, lakini mtumishi wa baba yake amekuja, ame take over, kafanya mapinduzi, kamega makabila 10 yanamwamini, yanamshangilia, yanamfuata. Ukajimega ufalme wa Israeli. Kukawa na Israeli ambayo ilikuwa na makabila 10 chini ya Yeroboamu, ambao hayo makabila 10 makao makuu yake ndio yakawa Samaria. Alafu ikabaki kabila moja la Yuda chini ya Rehoboamu mtoto wa Suleiman, ambao makao makuu yake yakawa Yerusalemu. Bwana asifiwe. Kuanzia hapa kwa Suleiman kwenda mpaka kitabu cha Malaki, unachokutana nacho ni mbiringe mbiringe na furugu vurugu zilizosababishwa na Suleiman, ambazo zilileta hitilafu katika mkondo mzima wa imani kwa watu wa Mungu, kwa Mungu wao, kwa sababu ya tabia za mfalme wao, kiasi cha kwamba mpaka ulipofika kwenye Malaki, Mungu akanyamaza kwa miaka 400, hakusema chochote kwa sababu ya hasira, na hasira hii imetokana na kosa la mfalme mmoja anaitwa Suleiman. Nisikilize vizuri. Alafu Yesu Kristo anakuja kwa ajili ya kuwakomboa, anakutana na ugomvi huo huo kwamba kuna watu ambao wanajiona wao ni wema sana, Waisraeli kama Waisraeli ambao wanajihesabia haki kutoka Yuda, na kuna wale wengine ambao walitoka Samaria ambao wao walionekana ni waasi. Ndio maana kuna ile habari za mwanamke Msamaria, kwa sababu Wasamaria au yale makabila 10 yalionekana kama ni waasi. Na Yesu alipata shida sana kuihubiri Injili kwa sababu alikutana na huo mgogoro. Yeye alitokea Yuda na alikuja kuikomboa Israeli yote. Akienda kwa Waisraeli wanashangaa, kwa nini unakuja kwetu wakati sisi ni watu wa Samaria? Akienda kwa Wasamaria, wale wa Yuda wanajihesabia haki kwa sababu wanajua wao ndio wanakibali kwa Mungu kuliko hao wengine. Akapata tabu sana kuihubiri Injili kwa sababu ya kosa la mfalme mmoja aliyekuwa hajui kwa nini anafanya anachokifanya. Inawezekana upo hapa unanisikiliza, wewe ni mzazi, but trust me, makosa unayoyafanya wewe yamkini wewe usipate shida. Ila kuna hao watoto wako. Hao watoto wako. Hao watoto ndio watapata shida. Na mara nyingi sana unaweza ukachukulia kawaida sana maamuzi unayoyachukua sasa hivi. Lakini huwa katika ulimwengu wa roho tatizo huwa linaenda kizazi mpaka kizazi. Uadui huwa unaenda kizazi mpaka kizazi. Na tatizo ni nini? Tatizo ni pale tu ambapo tunajikuta tunatamani sana vitu lakini hatujui kwa nini tunavihitaji hivyo vitu. Tunairuhusu njaa yetu inatuamlia Tunaruhusu shauku yetu inatuamulia, tunaruhusu uhitaji wetu ndio una dictate, unatuhamasisha kuvitafuta vitu tunavyovitafuta.
Jesus came for you.